Habari za saa hizi ndugu mtazamaji, kesi inayomkabili aliye ndugu Lengai Ole Sabaya imeendelea kusikilizwa leo katika mahakama ya hakimu mkazi mkoani Arusha, ambapo leo aliyekuwa mkuu huyo wa wilaya aliendelea kutoa maelezo yake ya utetezi, ambapo Lengai Ole Sabaya amesema polisi na waendesha mashtaka wamedanganywa na shtaka lililopo mahakamani limetengenezwa kisiasa kwa sababu ya chuki, hivyo ameomba mahakama imwachie huru. Akiongozwa na wakili wa utetezi Moses Muhuna wakati akijitetea mbele ya hakimu mfawidhi Odira Amoro huku akilengwa na machozi, amesema shtaka hilo limetengenezwa kutokana na siasa zilizopo kati ya mkoa wa Arusha na Hai. Sabaya amesema kwa wiki 3 akiwa mkuu wa wilaya watu walitaka kumuua na hakuna asiyejua kwenye mamlaka ya Tanzania, ambapo akiongea huku akitokwa na machozi amesema mashahidi wameshindwa kuthibitisha kilichotokea na kwamba vitendo vyote vilivyotajwa hajavifanya, hivyo mahakama imwachie huru. Katika kesi hiyo, Sabaya na wenzake Sylvester Nyegu na Daniel Mbura wanashtakiwa kwa kosa la kwanza la unyang'anyi wa kutumia silaha na kujipatia kiasi cha shilingi 2,769,000 mali ya Mohamed Saadi Februari 9 katika duka lake lililopo mtaa wa Bondeni jijini Arusha. Kosa la pili ni la wizi wa kutumia silaha ambapo Februari 9 Sabaya na wenzake wawili waliiba fedha shilingi 390,000 mali ya Bakari Msangi ambaye ni diwani wa CCM kata ya Sombetini baada ya kumpiga na kumtishia kwa bunduki. Shtaka la tatu la Sabaya na wenzake wanatuhumiwa kuiba shilingi 35,000 na simu aina ya Tecno mali ya Ramadhani Rashidi baada ya kumtishia kwa silaha na kumfunga pingu Februari 9 mtaa wa Bondeni katika duka hilo hilo la Mohamed Saad.